Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, natumai yu salama salimini, nami niko salama. Nataka kushukuru na kusema asante kwa watazamaji wale ambao wanaendelea kunisupport kwa kutazama kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Maulana akaaye katika kiti cha enzi, muendelee kubarikiwa na kupata mibaraka zake Mwenyezi Mungu kila siku. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu, nakuomba tu, kuna kitute ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Kiponyeze ili kuwa subscribed, ili kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafuatilia kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Kuna kengele ambacho kiko kando na kitute hicho cha kusubscribe. Naomba tu ukaweze kukiponyeza ili kuwa notified by YouTube automatically. Wakati naweka kanda, utakuwa unapata notification on your phone that I have uploaded a video clip to watch. Na nakuomba tu ukaweze kushare content hii ambayo tunaiweka katika mtandao huu kwa grupu moja ama mbili tatu kule WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kuinuana katika channel hii kama familia moja. Nimeona maandamano yakiendelea katika kaunti ya Busia. Hii ni baada ya waziri katika wizara ya michezo kwa jina Ababu Namwamba kusimamishwa kazi. Ikumbukwe kuwa Rais William Ruto aliwafuta kazi mawaziri wote 21. Kando na Musalia Mudavadi, maana yeye ni Premier Cabinet Secretary na waziri wa masuala ya nchi za kigeni, ni yeye tu aliponea, lakini hao wengine walisimamishwa kazi. Kwa hawa wengine 21 walioonyeshwa mlango wa kwenda nyumbani, Ababu Namwamba alikuwa miongoni mwao. Sasa tumeona juzi na hiyo jana Ruto akifanya uteuzi mwingine, na tumeona mawaziri 12 hawakurudishwa katika baraza la mawaziri jipya. Ababu Namwamba, it is alleged, he is the one who financed wale ambao wanaendelea kuandamana katika kaunti ya Busia. Ni kipi hiki ambacho nakisema? Yeye kama Namwamba alikuwa anatarajia maybe Ruto atamrudisha katika wizara yoyote ile katika serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kufikia sasa Ruto aliwatangaza mawaziri 11, ingawa mwingine alisema bado katika kiti cha Attorney General. Walikuwa 11 first batch na second batch, which was done yesterday. Ruto appointed, actually not appointed, but nominated 10 cabinet secretaries. So ukiongeza wale 11 na 10 wa jana ni 21. Subtract one ya Attorney General, maana yule ambaye alipewa kiti hicho alikikataa, akabadilishiwa wizara. So we have 20. So nafasi 20 zimechukuliwa. Ukiongeza na ile ya Musalia Mudavadi, maana yeye hakusimamishwa kazi, zimekuwa wizara 21. Kwa hivyo wizara zote hakuna nafasi hata moja imebaki, zote zimechukuliwa, ila tu tuko na nafasi moja ya Attorney General. Sasa vile maandamano haya yanaendelea katika kaunti ya Busia, huku wakisema Namwamba performed well when he was in the Ministry of Sports. Actually, according to the protesters who were protesting against the current government, which is under the leadership of William Ruto, they are saying their son, Ababu Namwamba, performed well. He should be reinstated to Kenya Kwanza government. Sasa huenda ni yeye ameona sasa vile kunaenda, kuna uwezekano wa yeye kutorudi katika wizara. Sasa anajipigania ili ionekane kiti hiki ambacho kimebaki cha Attorney General ili akaweze kukabidhiwa. Kulingana na wafuasi hawa, na ninasema with all confidence, hawa ni wafuasi wake, wanaandamana wakisema wakati wa kampeni kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, Ruto alienda katika kaunti ya Busia akasema kwamba huyu kijana Ababu Namwamba asiwanie kiti chochote cha kisiasa, nitamshika mkono niende naye kule juu kuunda serikali ya Kenya Kwanza. Na yeye akajitenga na kuwania kiti cha kisiasa katika kaunti ya Busia. Baadaye ndio Ruto akatimiza ahadi, akamchukua akamkabidhi wizara ya sports ama michezo. Lakini makali na joto ikainuka katika taifa letu la Kenya wakati vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana hapa na pale na kumwomba Rais Ruto kuwasimamisha kazi mawaziri kwa sababu walikuwa wanafanya kazi yao huku wakisahau kazi ya wananchi hapa chini. Ikabidi Ruto akaitikia wito wa vijana wa Gen Z na Mwamba akaonyeshwa mlango na wengine. Lakini wamesema hivi, ikiwa Namwamba hatarudishwa kwa wizara ama maybe ikiwa hatapewa nafasi yoyote ile, UDA, a political party, haitakuwa katika kaunti ya Busia. Sasa nikielekea kumaliza, I want to put this into perspective. Zile siasa zilizokuwa zikiendeshwa katika taifa letu la Kenya, eti huyu ni rafiki wa nani, zilifika mwisho. At the moment, what comes under consideration is competence. Once you are a leader, once you are a cabinet secretary under any ministry, if you are not going to deliver, prepare to go home. Competency is the key. Are you able maybe to deliver? If Ruto decides maybe to give you a job, are you able to deliver? Ndio maana hata vijana wa Gen Z walikuwa wanasema ya kwamba tunataka viongozi wale ambao wataleta maendeleo na kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Sasa kile nasema sasa, siasa za ukabila, siasa za urafiki zimefika mwisho. Namwamba ikiwa alisimamishwa kazi, ilionekana hawezi na mawaziri wengine, akae nyumbani. Hapo ndipo tumefika sasa. Hiyo ndio Kenya ya sasa. Aongoje mwaka 2027 ili awanie kiti cha ubunge ama kiti kingine kile, maana tuko na viti vingi vya kisiasa. Kuna ugavana, useneta, kiti cha ubunge, MCA haezi maana alikuwa mbunge, ama kiti cha urais 2027. How many years to go? Only three. Actually, not even three. They are two. Two, because tukifika mwaka wa tatu ni kampeni, tunaanza kuchapa humu nchini. Ladies and gentlemen, bye bye. If you have not subscribed, please subscribe. And remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can be notified by YouTube automatically once we upload videos on this YouTube channel. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.